Ile ni tuhuma kubwa sana kwa serikali kuituhumu kwa kitu ambacho hakipo. Unapoiambia serikali kwamba inaweza ikaingiza chakula ambacho hakifai kwa binadamu ikakiachia kikaenda kuliwa na raia wake, nafikiri ile ni allegation ambayo ni very serious.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kuna maneno tena yalikuwa yanazunguka yanasema, oh, sukari iliyokuja haikuwa food grade, ilikuwa haifai kula kwa chakula cha binadamu. Na nafikiri kuna maneno watu wanayaongea hawajui impact yake. Ile ni tuhuma kubwa sana kwa serikali kuituhumu kwa kitu ambacho hakipo. Unapoiambia serikali kwamba inaweza ikaingiza chakula ambacho hakifai kwa binadamu ikakiachia kikaenda kuliwa na raia wake, nafikiri ile ni allegation ambayo ni very serious. Sasa ngoja nikuelezee utaratibu tu, nisiende huko mbali. Nikuelezee utaratibu. Unapoagiza gari, si unafahamu utaratibu unapoagiza gari kutoka nje ya nchi? Kuna makampuni nje ya nchi ambayo yako certified na TBS, si ndio? TBS ndio anayefanya ubora. Yale makampuni yanafanya inspection ya magari, si ndio? Na kwenye chakula ndivyo. Unapoagiza chakula chochote kutoka nje ya nchi ikiwemo sukari, kuna makampuni ambayo yako kule, maagent tuseme wa TBS ambao wanakagua ile sukari kabla haijatoka kule. Wanaipa kitu kinaitwa COC, Certificate of Conformity, kwamba hii sukari ina ubora unaostahili kutumika kwa binadamu. Ni hii hapa. Sasa hii COC inakuja na mzigo. Sukari inapofika kabla haijatolewa kwenda kwa binadamu, yani kusambazwa kwenda kwa walaji, TBS lazima wachukue sample. Kwanza watadai hii certificate, halafu wao watachukua ile sample, watakwenda kwenye maabara yao, watatoa ripoti kama hii. Sukari yote iliyoingia ina ripoti ya TBS na COC. Wakiona inafaa kwa matumizi ya binadamu, ndio wanaiachia kwenda inakusambazwa. Sasa unaponiambia kwamba chakula hii sukari ilikuwa haifai kwa matumizi ya binadamu, kweli ina maana ukitilia shaka ubora uliokuwa certified na TBS kwa sababu tu sukari imetoka nje ya nchi, ina maana unatilia shaka hata sukari yako unaozalisha ndani, kwa sababu anaye certify ni TBS, si ndio hivyo? Sasa tusipoamini TBS, tutaamini vipi kwamba sukari yako unaikagua unayozalisha ndani ina ubora unaostahili kuliwa na binadamu? Basically unataka utumie simple logic, eh? Si ndio? Kwa hiyo nafikiri hiyo nayo siwezi kusema kwamba ni uongo, lakini nitasema nafikiri taarifa hazikukaa vizuri. Sisi kama bodi haituweki kwenye image nzuri, tungeliacha likaendelea hivi. Lakini kwa sababu wajibu wetu sisi ni wadhibiti au regulator wa hii tasnia. Kwa hiyo tunapoona kunatokea changamoto ya mvurugano wa mawazo kama ambao ulikuwepo, wajibu wetu ni kutoka kuja kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa sahihi. Sisi hatuna interest upande wowote. Kwa hiyo athari ambayo tungeweza kuipata labda kama tungeendelea kukaa kimya tukaacha upotoshaji unaendelea, hiyo ndo ingeweza kutuharibia sana reputation ya kwetu. Lakini kwa sababu tumesha kuja hapa, tumesha clarify, nafikiri tuna imani kabisa kwa taarifa tulizozitoa zitakuwa zinatoa taswira halisi ya tasnia ilivyo. Sio kila wakati matatizo tunatatua kwa sheria. Wakati mwingine ni kujenga mahusiano ya kuwasiliana. Inawezekana hata yule aliyeongea sio kwamba amefanya makusudi, alikuwa anakosa baadhi ya taarifa. Sijui unanielewa eh? Sasa ukipiga sheria kila wakati, wakati mwingine haijengi misingi mizuri sana ya kutatua matatizo. Sisi tunaamini kama bodi utatuzi wa matatizo sio kutumia sheria tu kila wakati. Wakati mwingine mnakaa mnaongea, wakati mwingine mtu anafanya kitu sio kwa nia njema. Kwa mfano kama hizi taarifa ambazo zimezunguka, nina uhakika kabisa hata wale walioongea sio kwamba wamefanya makusudi. Inawezekana kuna taarifa walikuwa hawana.
Lakini wakipata taarifa sahihi hawataongea maneno walioongea. Kwa sababu unaweza ukaona kwamba chama kama TSPA ni chama ambacho kina reputation kubwa, si ndio? Cha wazalishaji. Hata wale walioongea ni watu wana reputation kabisa, si ndio? Sitegemei kama mtu anaweza akaenda kuchafua reputation yake kwa kupotosha umma tu. No. Inawezekana kuna taarifa walikuwa wanakosa, lakini wakizipata kama hivi nafikiri wataongea kwa namna tofauti kidogo. Kwa hiyo Bwana Ali, sio kila wakati tunatatua matatizo kwa sheria. Wakati mwingine kuna njia zingine ambazo zitawajengea mazingira mazuri ya kuendelea kufanya kazi, lakini kwa kupeana ukweli. Kulikuwa kuna swali la waziri na bodi kwamba ni waongo.